Wa fi Fath al-Bari sharh Sahih al-Bukhari ya al-Imam Ibn Hajar anasema anna al-Abbas, kwamba Sayyidina Abbas lamma istasqa bihi Umar, alipotaka kuombewa mvua na Sayyidina Umar, qala, alisema Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bidhanbin, alisema ya Rabbi, balaa haiteremki ila kwa sababu ya madhambi, walam yukshaf illa bitaubatin, na haiondolewi ila kwa kutubia. Waqad tawajjaha alqaumu bi ilaika, na hakika hawa watu wameelekea kwangu kukuelekea wewe, wamekuja kwangu kukuelekea wewe. Limakani min nabiyika, kwa sababu ya mahala pangu kwa mtume wako, yani kwa sababu ya ukaribu wako, ukaribu wangu kwa mtume wako. Hii yenyewe tayari ni tawasul. Kwa wale ambao wanasema haifai kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maanake Saidina Umar alienda kwa Abbas ami yake Mtume, hakuenda kwa Mtume, si anajua kaburi la Mtume, lakini hakuenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakutawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda kwa ami yake. Lakini angalia ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abbas amesema nini? Amesema hawa watu wameelekea, wamekuja kwangu kukuelekea wewe. Kwa sababu gani? Limakani min nabiyik, kwa sababu ya ukaribu wangu na mtume wako. Wa hadhihi aidina ilaika bidhunubina, na hii hapa mikono yetu twakunyoshea pamoja na madhambi zetu. Wanawasina ilaika, na matusi yetu iko kwako. Fasqina alghaitha, basi tunyoshee mvua. Hii ni tadarru, ni kumnyenyekea Mola na kujitambua kwamba nyinyi mumekosea na hayo yaliyowapata ni kwa sababu ya madhambi. Fa arkhat as-samaa, akasema mara mbingu likafinika, mithla aljibal, ikawa kama jabali, yani mawingu yakawa kama majabali. Hatta akhsabat al-ardu wa asha an-nas, ikanyesha mpaka ardhi ikamea manyasi, wa asha an-nas, na watu wakaishi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba watu walipatikana na ukame, wakaona hapa waende wakaombe mvua. Na katika kuomba istisqa ina sampuli nyingi. Kuna kuomba istisqa kwenye swala ya Jumaa, kuna kuomba istisqa katika kunuti za kila swala, na kuna istisqa ya watu kutoka pamoja na imamu ama kiongozi wakaenda kwenye kiwanja wakaomba. Kwa hiyo Saidina Umar alitaka ifanyike hilo la kuenda kwenye uwanja na watu waombe dua, na akaona hakuna wa kumwelekea isipokuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Saidina Abbas. Wajaa mithlu hadha fi dhakhair al-uqba fi manaqib dhawi al-qurba limuhibbi ad-din at-Tabari. Kwa hiyo imekuja pia katika kitabu kama hicho. Wafihi aidha, na katika kisa hicho asema anna Umar radhiallahu anhu, kwamba Saidina Umar khataba an-nasa, aliwahutubia watu. Faqala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yara lil-Abbasi ma yara al-walidu lilwalad, ama ma yara alwaladu lilwalid. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuona huyu Abbas vile mtoto anavyomuona babake, yani anamchukulia ni babake kwa sababu ni ammi yake. Na imekuja mara kadha wa kadha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, ammu rajuli sinwu abihi, Ami ya mtu ni ndugu yake babake, kwa hiyo niwachieni huyu ami yangu kwa sababu ni kama babangu huyu. Na wakati mwingine pia Saidina Abbas alikuwa ameudhiwa na watu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini watu wanatuangalia kwa jicho la madharau? Unajua kuna watu walikuwa wanaona wale watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaona vile wao wako karibu na Mtume, kwa hiyo wao wanawaangalia kama hawa ndio, yani kama ufalme ni wao ama utume ni wao, dini ni yao. Kwa hiyo walikuwa wanawatizama kwa jicho la madharau. Hii dini si yenu, dini ya Mwenyezi Mungu. Wanaona kama vile wanavyotizamwa watu ambao wako karibu na viongozi wa kidunia mathalan, basi vile uko karibu na gavana ama vile wewe wahusiana na rais, basi ndio wajiona ndio watembea hivyo. Ilikuwa kuna watu wanamtizama hivyo Saidina Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana na akasema, la yuhibbukum illa mu'min wala yubghidhukum illa munafiq, hatawapenda nyinyi ahli baiti zangu illa mu'min, na wala hatawachukia isipokuwa mtu mnafiki. Na akawakemea watu kwamba huyu ni ammi yangu, na ammi ya mtu ni ndugu yake babake. Kwa hiyo Saidina Umar pia aliwakumbusha watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtizama Abbas kama mtoto anavyomtizama babake. Faqtadu ayuha nnasu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo mumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ammihi, katika huyu ammi yake, wattakhidhuhu wasilatan ila Allah, na mumfanye ni wasila, ni mwenye kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tuweza mfikia, kila mmoja anaweza mfikia Mwenyezi Mungu, lakini watu ni tofauti. Mwingine atasikizwa zaidi, mwingine yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, mwingine ana amali nyingi zaidi, mwingine labda alikuwa ni mcha Mungu zaidi. Kwa hiyo hakuna ubaya mtu kutawassal na mtu ama kumwambia mtu amuombee Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye umemdhania ana amali njema zaidi kuliko wewe. Wajaa mithlu hadha fi riwayat Zubair ibn Bakkar wal-Baladhuri ذخائر العقبة ونيل الأوطار للشوكاني. Warawa Sheikhan, wamepokea vile vile Imam Bukhari na Muslim, anna Anasan an Anas anna rajulan dakhala almasjida yawm aljum'a, sema Sayyidina Anas aliingia mtu siku ya Juma, aliingia msikitini. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaimun yakhtub, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama anakhutubu. Faqala ya Rasulullah halakatil amwal, yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah halakatil amwal, mali imeangamia, mali imemalizika ya Rasulullah. Wanqata'at subul, na njia zimekatika, yani hakuna sababu za kupata riziki. Fad'u Allah yaghithna, tuombee Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua, atusaidie. Ghaith manake ni mvua baada ya ukame, ile mvua ya kwanza baada ya ukame inaitwa ghaith. Sasa tuombee Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia yeye ni shirki, wewe ulikuwa wafaa kumwelekea Mwenyezi Mungu, ulikuwa wafaa kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamsikia kila mtu, lakini kwa nini umekuja kwangu? Hakumwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale farafaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadayhi, akainua Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake, waqala Allahumma aghithna thalathan, akasema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ewe Mola tuokoe, tusaidie. Wama fi samai min sahabin wala qaz'an, asema wakati huo Alipoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye wingu hakuna hata kiwingu cha mvua, wala qaz'a, wala hata hakuna kipande cha mawingu. Fatalaat sahabatun, ikajitokeza kiwingu. Thumma amtarat, kisha ikanyesha. Wallahi, huyu bwana alisema, ama Saidina Anas anasema, ma raaina shamsan sab'a, hatukuona jua siku 7. Mvua ikinyesha siku 7 mzima hawakuona jua. Thumma dakhala rajulun fil jum'ati al-ukhra, kisha juma inayofuatia akaingia tena mtu msikitini. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaimun yakhutub, na mtume amesimama vile vile anahutubu. Faqala ya Rasulullah halakatil amwal, akasema vile vile tena, ya Rasulullah, sasa mali imeangamia sasa kwa mvua, yani mvua imenyesha mfululizo siku 7 mzima, sasa mpaka wamekuja tena kulalamika, ya Rasulullah, tosha sasa, mvua imetumaliza. Wanqata'at subul, njia zimekatika, watu hawezi tena kupita. Fad'u llaha yumsikuha, muombe Mwenyezi Mungu aizuie sasa hiyo mvua. Sisi wanadamu hatuwezi jua wala hatuwezi mvua. Jua likiwa kali watu wataka mvua, ukiingia kwenye mvua, basi kwa mvua sasa hatuwezi kwenda mahali, sasa nataka jua. Huyu bwana naye ni vile vile. Faaqla'at, pale pale mbingu ikazuia, ai inkashafat, ikafunguka. Wa kharajna namshi fi shams, tukatoka kwenye hilo juma tukitembea kwenye jua. Wasuila Anas, ameulizwa Saidina Anas, ahuwa ar-rajulu al-awwal, ni yule mtu wa kwanza alioingia katika siku ya juma akaomba mvua? Faqala la adri, Saidina Anas amesema sijui kama ni yule yule wa kwanza ama ni mwingine, lakini zote mbili ni mtu ameingia msikitini akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe mvua. Wa fi riwayatin ukhra ma yadullu bi anna ar-rajula huwa ar-rajulu al-awwal. Katika riwaya zingine inajulisha kwamba ni yule yule mtu wa kwanza ndio alirudi tena juma lililofuatia. Waqala Ibn Taymiyyah fi kitabihi Az-Ziyara. Ibn Taymiyyah ana kitabu kinachoitwa Az-Ziyara. Qalu, asema ayul ulama, ulama wamesema wayustahabbu an yastasqiya bisalihin, ni vizuri asema yapendeza mtu kuomba mvua kwa baraka ya watu wema. Wa in kanu min aqaribi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema na ikiwa watakuwa katika jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa huwa afdal, asema ni bora. Ikiwa mtu ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fa huwa afdal. Wa mithlu hadha qalahu fi kitabihi at-tawassul wal wasila. Waqala al-Imam an-Nawawi fi adhkarihi, na Imam an-Nawawi amesema katika kitabu chake Adhkar. Adhkar ni katika vitabu vya al-Imam an-Nawawi na ni katika kitabu muhimu sana, mpaka watu wema walikuwa wanahusiana, wanasema bi'i dara washtari al-adhkar, uza nyumba uuze kitabu cha adhkar. Afadhali uza nyumba kuliko kukosa kitabu cha adhkar. Bi'i dar washtari al-adhkar, uza nyumba ununue adhkar ya Imamu Nawawi, kwa sababu ni kitabu muhimu sana. Asema Imamu Nawawi, wa yustahabbu in kana fihim rajulun mashhurun bisalah, na inapendeza ikiwa kati yao kuna mtu ametambulika kwa utengefu, ni mtu mwema, ni saleh, tunamdhania kwa sababu hatumtakasi mtu kwa Mwenyezi Mungu tukasema moja kwa moja huyu ni mwema, Lakini sisi twamdhania ni katika wema. Fayaqulun, waseme Allahumma inna nastasqi, ewe Mola sisi tuomba mvua, wa natashafa, na tunakuomba, ilaika, kwako wewe, biabdika fulan, kwa huyu mja wako fulani. Tunakuomba kwa baraka au cheo cha huyu mja wako fulani, kama wanamjua ni mtu mwema ama ni mtu ambaye wao wanamdhania ana kitu kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aweza muitikia. Kama kisa kilichotokea, kuna bwana mmoja alipita akaona watu wanaomba mvua, wanaomba mvua kuanzia asubuhi hawanyeshewi mpaka adhuhuri. Jamaa amepita amewakuta wanaomba mvua hawakunyeshewa, mpaka alasiri wanaomba mvua hawakunyeshewa. Alipowarudia jioni akamwambia, ya Rabbi, na kuomba kwa baraka ya kilichoko kwenye hichi kichwa changu, basi uonyeshe mvua hawa watu. Pale pale mvua ikanyesha. Watu wakashangaa, wakaenda wakamuuliza, kuna nini kwenye kichwa chako mpaka ukatawasal nacho na Mwenyezi Mungu akakuitikia? Akasema, kwa sababu kichwa changu hiki kimemwona Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Kwa hiyo mimi nimetawasal na kichwa changu kwa sababu kimemwona Sheikh Abdul Qadir al-Jailani na Mwenyezi Mungu akaniitikia na mvua ikanyesha. Kwa hiyo inawezekana yeye mwenyewe alikuwa ni mustajabu da'wa, yeye mwenyewe alikuwa ni mwenye kuitikiwa da'wa, dua yake yaitikiwa. Kwa hiyo ni vizuri mtu kutafuta dua kutoka kwa kila mtu, mtu ambaye unamdhania na usiomdhania pia. Saa zingine waweza mdhania mtu kumbe siye, na waweza ukamdharau mtu kumbe ndiye mwenye kuitikiwa. Kama vile vile imetokea kisa sehemu za Baghdad, Malik ibn Dinar aliona watu wakiomba mvua, watu wamekaa mchana mzima mpaka ikafika jioni hawakunyeshewa na wakarudi nyumbani. Asema siku hiyo nikaja nikalala msikitini. Malik ibn Dinar anasema nikaja nikalala msikitini. Kulala msikitini, asema mara usiku ameingia mtu, nguo zake zimekatika katika, ana sehemu tu ya kujistiri tu kwenye sehemu zake za siri, na juu ameweka nguo ambayo imekatika katika, hali yake ni dhaifu. Yule bwana akaja akaswali raka mbili, na yeye hajui kama kuna mtu ndani ya msikiti, hakuna mataa wala hakuna. Akapiga raka mbili, kisha akamzungumzia Mwenyezi Mungu, akamwambia, ya Rabbi, waja wako hawa leo mzima mchana mzima maskini wameshinda kwenye jua, hukuwanyeshea, umewapitisha patupu, wameshinda mchana mzima wakarudi. Ukarimu wako uko wapi ya Rabbi? Rehma yako iko wapi? Mbona umewapitisha patupu hao watu maskini? Wamekuja na watoto, wamekuja na wanyama, wametoka wazee na vizere wametoka, basi ukawarudisha patupu ya Rabbi. Basi saa hii nataka mvua inyeshe, saa hii nataka mvua inyeshe. Yule bwana hakutoka kwenye msikiti, mvua imeanza kunyesha. Malik ibn Dinar amesema amemfuata yule mtu mpaka akaja akaingia sehemu, sema nimekosa kitu cha kuweka alama kwenye ule mlango, nikachukua udongo, sema mchana mvua ishanyesha mpaka kuna udongo chini, nikachukua udongo nikapaka kwenye ule mlango, nikasema kesho nitakuja kumtafuta huyu mtu. Akaja asubuhi kutafuta, mara amekuja kwenye kizizi, sehemu ya kuuzwa watumwa. Yule bwana kumbe ni katika watumwa wanauzwa. Akaja akajifanya naye ataka kununua mtumwa ili amtafute yule bwana mpaka ampate.
Yule bwana mwenye kuuza wale watumwa akampeleka kwenye watumwa wenye nguvu ambao wanaweza kufanya kazi. Akaja akawaangalia wote, haoni yule mtu. Sasa mimi siwataki hao. Kuna wengine? Akamwambia wale wengine hawawezi, hata mimi natafuta njia ya kuwatoa wale, hata wananiongezea gharama, kazi yao ni kula tu, hawawezi kufanya kazi, hawawezi chochote. Wale hawatokufaa, hawa ndio wana nguvu wenye kufanya kazi na watakusaidia. Akamwambia hebu nioneshe wale. Akienda akamkuta yule bwana alomuona msikitini usiku, maskini hali yake, nguo zimekatika katika, amekaa kwenye watumwa na yeye habari hana. Akamwambia namtaka huyu. Basi huyu atakufanyia nini huyu dhaifu maskini? Mimi namtaka huyu huyu. Akamwambia basi leta chochote mchukue, utakuwa umenipunguzia gharama, kazi yake ni kukaa hapa na kula tu, chukua, leta pesa yoyote mchukue. Akamwambia nitakupa mara mbili ya wale wengine. Akatoa pesa akamchukua. Alipomchukua yule bwana akamwambia, nipe siri ya wewe kutaka kuninunua. Kwa nini unataka kuninunua? Mimi ni dhaifu, hali yangu waiona, kwa nini wataka kuninunua? Akamwambia sikwambii. Yeye akamkazania mpaka mwisho, akamwambia jana usiku nilikuwa nimelala msikitini, wewe ukaingia. Akamweleza kisa. Akamwambia na umeniona? Wewe nimekuona, labda umekosea, si mimi, labda ni mtu mwingine. Hapana, ni wewe. Akamwambia basi nipe ruhusa niswali raka mbili. Katawadha, kaswali raka mbili, kwenye sijda ya misho akasema, ya sahiba sir, ya sahiba sir, inna sirra qad inkashafa, ewe mwenye siri, siri yetu yajulikana sasa. Kwa hiyo niondoshe kwenye hii sijda ili siri yetu isijulikane. Tukua ruhu yangu katika hii sijda ili siri yetu isijulikane. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ile siri ambayo iko kati yangu na wewe sasa yajulikana, kwa hiyo nifishe sasa hivi kwenye hii sijda. Kwenye ile ile sijda akafariki, akaenda akazikwa. Kwa hiyo ndio maana sisi tuambiwa, ukimwona mtu ana salah, ana utengefu, ana ibada, ama ni mtu dhaifu, muombe dua, usifanye kibri, usiseme mimi pia naweza kuongea na Mwenyezi Mungu. Ndio twajua, na wewe pia ongea naye, wewe pia muombe. Lakini kama kuna mtu pia anaweza kukuombea pia inawezekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sisi twanusuriwa kwa wale madhaifu ya Waislamu, wale madhaifu ambao nyinyi mwadharau, sisi twanusuriwa kwa ajili yao. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man istaghfara Allah lilmu'minina walmu'minati kulla yawmin 27 au 25 marratan ahad al'adadain kana min alladhina yustajabu du'auhum wa yurzaqu bihim ahlul ard. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man istaghfara Allah lilmu'minina walmu'minat, mwenye kuwaombea istighfari, msamaha waumini wa kiume na wa kike kila siku 27, mara 27 au mara 25, idadi moja katika hizi idadi mbili. Kila asubuhi wewe ukawa wasema astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, waombea istighfari waumini, basi kana min alladhina yustajabu duauhum, huyu atakuwa katika wale wenye kuitikiwa dua zao. Wayurzaqu bihim ahlul ard, na wanaruzukiwa kwa ajili yake, kwa ajili yao watu wa ardhi. Ile istighfari yako ambayo unawaombea waumini wa kiume na wa kike, basi wewe utakuwa katika watu wenye kuitikiwa dua, na pia utakuwa ni katika watu wenye kuruzukiwa watu kwa ajili yako.